Ni kweli familia ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kwa msemaji wa familia hiyo ambaye ni Madaraka Nyerere mara kadhaa wamezungumza kwamba hawapendezwi na kitendo cha Steve Mengere kujitambulisha mara kadhaa kwamba yeye anaitwa Steve Nyerere, na hilo amelifanya kuanzia wakati akitumia sanaa ya kuigiza sauti kama ya Mwalimu Nyerere, hivyo akajipa jina hilo la Steve Nyerere. Wapo wengi ambao wametumia majina hayo na haijaleta shida. Kuna mtu anaitwa Yeriko Nyerere, kuna mtu anaitwa Oscar Nyerere, lakini hawa haijawaletea shida. Tunaweza kusema kwa sababu gani kwa Steve Nyerere inaleta shida kwa familia na sio kwa hawa watu wengine? Jibu ni fupi tu kwamba hii familia inashindwa kueleza ukweli kwamba ambacho hawakitaki kwa Steve Nyerere sio kujiita Steve Nyerere, ila matendo anayoyafanya ukihusisha na jina la ukoo wao, wanaona kama linawashushia heshima, kwamba watu wengi kutokana na umaarufu alionao Steve Nyerere, ambao sasa hivi anatumia jina hilo la Steve Nyerere sio katika shughuli zake za sanaa, katika maisha yake yote. Yaani mtu akimuona Steve hamuiti Steve Mengere, anamuita Steve Nyerere. Na bahati mbaya watu wengi ambao hawajui historia na hawajui ukoo wa Nyerere, wengi walikuwa wanaamini kwamba Steve Nyerere ni mmoja kati ya watoto wa Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo familia ambacho inakataa ni kwamba inaona kwamba Steve Nyerere anajinufaisha kupitia jina hilo, kwamba kuna watu wanaamini yeye ni mtoto wa Nyerere, na kama wanaamini yeye ni mtoto wa Nyerere, anaweza akawa ananufaika kwa namna moja ama nyingine Steve Nyerere, kwa sababu kubwa ni kwamba kuna watu akiwafuata akiwaambia bana, mimi nina changamoto fulani, wanaamini huyu ni mtoto wa Nyerere tumsaidie. Lakini pia kuna sehemu nyingi amekuwa na uwezo wa kupenetrate, kuingia na kuonekana na ushawishi, sio kwa sababu ya kipaji chake, ila kwa sababu ya hilo jina la Steve Nyerere, kwa sababu imepita zaidi ya miaka 10 kama sio 20 humuoni Steve Nyerere akitumia sauti ya Mwalimu Nyerere kwenye kufanya shughuli zake za sanaa. Zaidi sana anakuwa karibu na wasanii, anaorganize wasanii, na kama jina la Steve Nyerere alitumia kwenye kutumia sauti ya Nyerere na sasa hatumii hiyo sauti katika shughuli zake za sanaa, inaleta picha ya familia hiyo kuwa na mashaka kwamba huenda hilo jina linamnufaisha kwa namna nyingine, ndio maana hataki kuliacha kulitumia, na hiyo ndio sababu kubwa. Lakini pia ukimtazama Steve Nyerere, maisha yake alivyo, amekuwa ni mtu wa kuchagua upande, hasa wa kuwa sehemu labda ya kuisapoti serikali, ama kuwa mpambe wa watu binafsi binafsi hivi. Amekuwa akitoa matamko ambayo yanaonyesha kama chawa hivi, tunaweza kusema lugha nyepesi kwa watu wa makampuni kadhaa au mtu yeyote. Lakini pia amekuwa wakati mwingine akionyesha kwamba ni mtu anayeamini katika kufanikiwa kupitia mtu mwingine, kitu ambacho sio misingi ya familia ya kina Nyerere. Kina Nyerere tumewaona ni watoto wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni baba wa taifa hili, lakini haujawahi kumuona mtoto wa Nyerere yeyote ambaye anasaidi kwenye upande wowote, huo wa serikali ama wa mtu binafsi, kwa maana ya kujishusha na kumnyenyekea. Lakini kwa Steve Nyerere, yeye kwake hiyo sio shida. Kwa hiyo matendo ya Steve Nyerere tunaweza kusema kwamba ndiyo sababu ambayo inapelekea familia hiyo kusema kwamba asitumie jina la ukoo wao, lakini sio kwamba wamezuia watu wote wasitumie majina hayo. Ndio maana wengine wanaruhusiwa kutumia au hawajazungumzwa wanaotumia, lakini kwa Steve Nyerere imeleta shida kutokana na kwamba anaonekana ni mtu anayelishusha jina hilo na kulipotezea hadhi. Na kama anatakiwa kutumia, wamesema atumie kama sehemu ya sanaa yake, lakini sio kama sehemu ya utambulisho wake rasmi. Yani mtu aseme kwamba huyu ni Steve Nyerere, hapana, aseme huyu ni Steve Mengere, lakini AKA ni Steve Nyerere, ili kumtofautisha na damu ya Nyerere. Hilo linatakiwa limfanye tu ajitafakari na kuona kwamba anastahili kuheshimu hicho, na mamlaka pia ziwasaidie hawa watu, kwa sababu leo hii sidhani kama Nyerere angekuwa hai akasema mtu asitumie jina langu lingeendelea kutumika au jina la ukoo wetu lingeendelea kutumika. Kuipuuza kauli ya mtoto wa Nyerere wakati mwingine inaweza isiwe afya. Kwa hiyo Steve Nyerere kuna mawili, aache kutumia jina hilo au alitumia katika namna ambayo wao wamemruhusu kila anapotumia aseme AKA, lakini pia vyombo vya habari kupitia waandishi wa habari pia wametahadharishwa kwamba wasitumie jina hilo la Steve Nyerere kwa sababu sio jina lake, yeye ni Steve Mengere.
Sehemu pekee ama chombo pekee cha kumzuia Steve Mengele kutumia jina la Steve Nyerere ni BASATA kupitia Baraza la Sanaa la Taifa nchini. Wana uwezo wa kumwambia Steve Mengele kwamba sasa hilo jina usitumie kama sehemu ya kujitambulisha, kwa sababu huenda kuna namna moja ama nyingine familia haitaki tu kuweka wazi, kuna namna ambavyo inaathirika vikubwa kwa Steve Mengele kujiita Steve Nyerere, kwa sababu tulimsikia Pacho Mwamba kuna wakati alisema kwamba kabla ya kuja Tanzania akiwa Kongo na wakati amekuja Tanzania mwanzoni alikuwa anaamini kwamba Steve Nyerere ni mtoto wa Mwalimu Nyerere hata kwa muonekano, kwa sababu ya namna ambavyo anajiweka hivyo. Kwa hiyo BASATA kama baraza linalosimamia wasanii wote wana wajibu wa kumwambia Steve Mengele kwamba wewe haupaswi kujiita Steve Nyerere, na ukiwa unajiita hivyo jihite wakati unafanya sanaa zako, sio wakati umewakusanya tu wasanii au kwenye msiba au unapojitambulisha ili upate publicity ambayo haiendani na kile ambacho familia inakieleza. Huo ndio uchambuzi wangu kwa siku ya leo, mwana falsafa mweusi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.